Ustawi, tunaona kuwa mpaka leo kwa mfano wanaenda viwanjani vya mipira, wanashughulika, na sharti kubwa ni kuwa mtu awe amechanjwa. Na kwa hivyo inakuwa ile kinga ambayo kwa kizungu tunaita herd immunity inapatikana wakati kiwango kikubwa cha wananchi wanakuwa wamechanjwa. Hii ndio njia moja ambayo serikali wanaangalia. Na jambo lingine ni kuwa wale watu ambao labda watu wa umri mdogo na wengine ambao watakuwa labda hawajapata ile chanjo wanakuwa wanaweza wao kusaidika, lakini kama tulivyoona kwa sasa serikali wanajaribu kwenda kwa daraja za chini pia. Watu wa umri wa miaka 15 mpaka 18, 18 na chini yake wamefikisha mpaka miaka 15. Kwa hivyo wanaweza kuipata hii chanjo. Fikra kubwa hapa ni kupata hiyo herd immunity au kinga ya jumla. Kinga ya jumla ni kumaanisha kuwa watu ambao watakuwa wamechanjwa, ikiwa idadi yao ni kubwa, itakuwa vigumu sana maradhi ya korona kuenezwa katika sehemu, kwa sababu wale waliochanjwa ni wengi, na yale maradhi yakikosa mtu wa kumwathiri yanakuwa hayawezi tena kwenda mbele kwa mtu mwingine. Hili ndio jambo moja. Ama katika swali lako uliouliza kuwa ni sehemu gani ambazo kwa hakika kuwazuilia watu wasiingie katika magari ya abiria kwa usafiri si haki sana, lakini tukiangalia upande wa serikali ni kwa sehemu zile ndio sehemu ambazo maradhi yanaweza kuenezwa. Kwa hivyo wewe ukiwa hujapata chanjo, ukienda kule unatangamana na watu sana, ni rahisi kwako kuambukiza watu. Kwa hivyo hiyo ni fikra nzuri. Ama fikra katika mabaa na kwingine, labda vile tungehimiza ni kuwa katika maeneo ya anasa kama hizo, wangeweza kudumisha sheria za watu kuangalia zile social distance, waweke kando, wakae kando na waweze kudumisha matumizi ya masks na nini, lakini wasiwe ni kulazimisha watu sana. Na sehemu za huduma kama vile mahospitalini itakuwa makosa kuwanyima watu huduma muhimu kama huduma za serikali. Ni muhimu watu wapate hizi huduma na watu wachukuliwe kwa njia ya upole, kuelimishwa na wasilazimishwe, kwa sababu watakapokuwa wamelazimishwa, ile chanjo pia labda itakuwa na athari ya kisaikolojia ambayo inaweza kusababisha madhara pia.
Naam.
Naam.
Aha, Profesa, manake umelitaja vizuri sana swala la watoto kuchanjwa kwa miaka 15. Hebu tueleze hii, manake tuweke tu wazi kwa Wakenya waweze kuelewa kwa kina zaidi na kwa vizuri, kwa njia iliyo nzuri zaidi. Chanjo kwa watoto wa miaka 15 na kupanda. Hebu tueleze zaidi kuhusiana na hili na ni kiwango gani kwa watoto hawafai kuchanjwa?
Kwa hakika kutokana na maelezo tunapata katika Chama cha Afya Ulimwenguni ni kuwa mpaka umri wa miaka 12 imethibitika kuwa ile chanjo haina madhara.
Naam.
Lakini serikali ya Kenya ikaamua kuwa wao wasiteremshe chini sana mpaka miaka 12, waweke kwenye miaka 15 na kuendelea. Mbeleni ilikuwa ni miaka 18 kuendelea, lakini sasa wameteremsha. Na nia kubwa ya serikali kama tunavyoelewa ni hiyo hiyo masala ya kinga kwa jumla. Tukipata idadi kubwa, kwa sababu watu wengi kama unavyoona ni chini ya 10% ya nchi yetu ambao wamepata chanjo. Hii yamaanisha kuwa tuko mbali sana kupata ile kinga ya jumla. Kwa hivyo serikali inaangazia katika umri mdogo, labda katika zile idadi ya watu wenye umri mdogo pia tuwaweza tukapata kuchangia katika hii kinga ya jumla. Kwa hivyo ni jambo ambalo serikali wakitoa rai kama kusema kuwa watu wa miaka 15 kuendelea waweze kupata chanjo hii, ni kuwa hii chanjo haina madhara.
Naam.
Na nataka kueleza kuwa baadhi ya mambo ambayo watu wanahusika nayo na wanaathirika nayo ni kuwa hawajui hii chanjo iko na nini ndani na imetengezwaje, na wengi wanapata zile habari kuwa inachukua muda mrefu sana kutengeza chanjo. Lakini hizi chanjo za COVID zimetengezwa kwa muda mfupi sana.
Naam.
Hii pia yachangia na kuwa labda kuna mchanganyiko wa vitu ambavyo kwa mfano upande wa Waislamu kuwa labda walitumia vitu ambavyo si halali kwa Muislamu kutumia ama kudungwa nayo. Lakini tunajaribu. Kwa hivyo njia muhimu ni kuwaelimisha watu kuwa hii chanjo ni salama na imejaribiwa na imepita katika kila daraja ambayo inahitajika ili kufika kutumika katika jamii, katika community. So hili ni muhimu sana watu waweze kuelimishwa kwa njia zozote zile.
Naam. Aha, asante sana Profesa Karama. Simon Kimutai, mwenyekiti wa wamiliki wa matatu humu nchini. Karibu tena, na tume sasa kwamba tunakupata vizuri. Na Simon, mojawapo ya orodha ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya ni kwamba hakuna kutumia usafiri wa umma bila cheti cha COVID-19 kuanzia Disemba tarehe 21. Je, unasemaje kuhusiana na hili? Simon hatukupati, naambiwa kwa lugha ya Kimombo one mute kwamba tuweze kupata sauti yako. Sijui kama unalipata hilo vizuri.
Na kama sasa
Aha, naipata.
nasema ya kuwa ambayo kidogo ni ya kuwa watu wachache sana wamepata chanjo, watu kama milioni 2, na Kenya ina idadi ya watu population ya milioni 40. Desemba hata
Yeah.
na hata hivyo.
Simon, anaonekana kuna tatizo sana upande wa kwako, manake sauti yako inafika huku ikikatika katika. Tafadhali sijui tutafanyaje hilo tulirekebishe. Mtazamaji, tunazungumzia swala hili la vyeti vya korona. Orodha imewekwa na Wizara ya Afya kwamba kuanzia tarehe 21 mwezi Disemba kuna huduma mbalimbali na hasa za serikali ambazo utazikosa iwapo huna hicho cheti cha korona. Tunazungumza naye Simon Kimutai, mwenyekiti wa wamiliki wa matatu humu nchini, na vilevile Profesa Mohamed Karama ambaye ni profesa wa afya ya umma, tukijadiliana mengi zaidi kuhusiana na swala hili. Hebu naomba kwa sasa tupate mapumziko mafupi, nikirudi nakuwa naingia katika awamu ya pili na huu mdahalo pamoja na taarifa nyingine nyingi tu ambazo zimegonga vichwa vya habari. Usiondoke.